Taifa la Mungu, karibu katika mfululizo wa makala yetu. Kwa majina naitwa Edgar Lwiza. Leo napenda kushare na wewe kazi ya mfuniko wa rejeta kwenye mfumo wa upozaji wa gari lako au mfumo wa upozaji wa injini ya gari lako. Kumekuwa na sitofahamu kwa baadhi ya watu wengi. Mfuniko unaouona juu ya video yako ni kitu kidogo kwenye system ya rejeta, lakini kina kazi lukuki kwenye mfumo wa upozaji. Ina mambo mengi, lakini napenda kushare na wewe vitu vikuu vitatu ambavyo ni muhimu kuvifahamu, na wewe unatakiwa uwe makini pindi unapofunga mfuniko wako au pindi unapoona kuna tatizo kwenye mfumo wa upozaji wa injini yako. Sifa ya kwanza au kazi ya kwanza ya mfuniko wa rejeta, inaratibu mfumo wa upozaji unaotoka nje katika hali ya usalama kupitia kwenye kifaa cha expansion tank, yani tenki la akiba la maji. Nikisema tenki la akiba la maji inamaanisha baada ya coolant kujaa kwenye rejeta, baada ya kuchemka, na mfuniko huwa inahifadhi maji kwenye tenki la akiba. Hivyo yale maji yanapokuwa yanarudishwa kwenye rejeta, mfuniko una sifa ya kuratibu katika hali ya usalama. Sifa ya pili ya mfuniko wa rejeta, inasanifu msukumo wa mfumo wa upozaji ndani ya rejeta. Yaani kulanti yako inapokuwa imepata joto, huwa inapata joto takribani 195 centigrade mpaka 220. Ndiyo maana unashauriwa gari lako likiwa limetembea umbali mrefu, huruhusiwi kufungua huu mfuniko mpaka zipite dakika 45 mpaka saa 1. Mfuniko huu unafanya kazi ya kusanifu msukumo wa mfumo wa upozaji ndani ya injini yako. Hivyo hakikisha usitoke safari ukafika unafungua mfuniko huu. Mfuniko huu ni hatari pindi gari lako linapokuwa limetoka safari na wewe ukifungua, fahamu kulanti yako itakuzuru. Sifa ya tatu ya mfuniko wa rejeta katika system ya upozaji, ina sifa ya kuruhusu kulanti yako kwenda kuhifadhiwa kwenye tenki la akiba, yaani tenki kwa lugha ya kigeni watu huwa tunaliita expansion tank, lakini kwa lugha za gereji au lugha za mitaani tunaita tenki la akiba. Coolant inapokuwa imepata joto takribani 195 mpaka 220, coolant yako inakuwa ina joto kubwa na kupelekea rejeta yako kutanuka. Rejeta yako ikitanuka inakuwa ina maana ile ule msukumo au kwa lugha ya kigeni tunasema ile pressure ya coolant inakuwa ni kubwa na kuruhusu mfuniko wa rejeta, maana kwenye mfuniko wa rejeta kuna valve ndogo ambayo inakaa juu. Hii valve ndio inaruhusu lile joto au mvuke kwenda kwenye tenki la akiba kuhifadhiwa ili kuruhusu upozaji mzuri wa injini yako kufanya kazi vizuri.